Rabbikum, nafateni bora zaidi kilichoteremshwa kwenu kutoka Mola wenu, min qabli, kabla an yatiyakumul adhabu, haija kujieni adhabu, baghtatan, ghafla, baghtatan kwa kushtukiza, ghafla. Kiswahili kingine kibuhuti wanatumia baadhi ya watu, lakini Kiswahili cha Kiarabu hicho, kafa kibuhuti. Mtu kufa kibuhuti maana yake kafa ghafla, ndio kibuhuti, ndio hiyo baghtatan wanatumia kibuhuti. Kwa hivyo sije kakujieni adhabu kibuhuti, yaani kwa ghafla tu bila kutazamia. Yaani kama mtu mfano alikaa tu barazani alafu akaanguka akafa, ndio inaitwa kibuhuti. Lakini mara nyingi ukichunguza ni kwa sababu sisi binadamu hatuchunguzi sana afya zetu. Kuna siku tunakuwa hatuko sawa sawa, hatuko sawa sote. Mimi nipoumwa uma sana sasa, nimekuwa kila mwisho wa mwaka na cheki afya yangu, naona kama hapa leo niko hivi, leo niko hivi, kwa sababu ya kufuatilia. Lakini kama ufuatilii unajua upo tu. Sasa kama leo mimi nimefika hapa nimefundisha darasa lake, lakini nilikuwa sijisikii vizuri, nimejinyoosha sana hapa. Sasa hivi ndo kidogo najisikia niko vizuri. Ninajua pressure yangu haiko vizuri. Haiko vizuri, na yote kwa sababu napungua mwili na nini, kuna vitu vingi, lakini haiko vizuri. Hauna jijua. Lakini kuna watu hawajitazami. Na sisi hasa watu wa bara la Afrika kucheki afya tunaona kama jambo la nani gumu sana. Ukishafika miaka 50 kwenda mbele, uwe na taratibu za kucheki mara kwa mara afya yako katika dunia ya leo. Huku kwengine hatusemi sana, lakini ukishafika miaka 50 kama mimi 53, ukishafika miaka 50 kwenda mbele, uwe na ratiba ya kucheki afya yako angalau mwaka mara moja, mwaka mara mbili, ujijue niko vipi. Yale mambo makubwa unatazama sukari, pressure, mafuta, nini vitu, mapigo ya moyo, unajijua na unaweza kushauriwa daktari, punguza hichi, ongeza hichi. Hayo mambo ya kijitu kizima kidogo, mwambie mama watoto akupeleke likizo kidogo, Isiwe unashindana na mahala ambapo anatoka binadamu, Mpata kuangusha, Unapewa hapa. Sasa nafikiri ndio mara nyingi watu hawataki kucheki. Kwa hivyo inakuwa vifo vyao vya kibuhuti kibuhuti, Lakini yote haya na Mungu. Unaweza ukacheki na ukafa vile vile ghafla, Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan, kabla hajakufikieni adhabu ghafla kwa kushtukiza, suddenly, wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyinyi hamuhisi kwamba adhabu inakuja, mnajiona tu. Ni kama masunami yani. Masunami yameua watu wengi sana. Upepo wa tsunami na upepo wa Katrina, hasa tsunami ilipopiga miaka mingapi sasa? Imeshafika 10. Tangu tsunami imepiga imeshafika miaka 10. Ishafika, Walikufa watu wengi sana sehemu za Ulaya na hasa mashariki ya mbali. Kwa sababu ya kujisahau nako vile vile. Mnajisahau basi jambo linakuja ghafla na linawapeleka na nyinyi hamhisi. Kwa hivyo antum la tashurun, na hali ya kuwa nyinyi hamna hisia kabisa kama adhabu inakuja, inaweza ikawachukueni ghafla. Aya 56, antakula nafsun, kuja kusema nafsi ya hasrata, majuto yangu mimi. Yani itakuja kusema nafsi hiyo, antakula, kuja kusema nafsi, itakuja kusema nafsi wakati adhabu imekuja ghafla, ya hasrata, majuto yangu mimi, ala mafaratu, kwa kile nilichopitiliza, fi jambillahi, kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Sikutizama vizuri mambo ya Mwenyezi Mungu, nimepitiliza, nimefanya uzembe, kwa neno jingine, nilivyozembea katika mambo ya nini, ya Mwenyezi Mungu. Nilitakiwa nisali, sikusali. Nilitakiwa nifunge, sikufunga. Nilitakiwa nitoe sadaka, zaka, sikutoa. Nilitakiwa nihiji, sikuhiji. Nilitakiwa niache dhambi, nilizifanya. Antakula, kuja kusema nafsu nafsi ya hasrata, majuto yangu mimi, ala ma farattu, kwa kile nilichopitiliza, fi jambillahi, katika upande wa Mwenyezi Mungu, katika sheria zake. Sikuziheshimu, sikuzifuata sheria hizi na taratibu hizi. Nimezama upande wa dunia tu. Najenga nyumba nzuri, nakuwa na gari nzuri, nasomesha watoto vizuri, napata mshahara mzuri. Haya nimeyatizama, lakini ya kumwabudu Mwenyezi Mungu akhera nitakwenda na zawadi gani? Sikutizama. Nimepitiliza. Nimetizama upande mmoja tu. Na hili ndio moja katika matatizo sugu ya binadamu duniani. Kujiona kashafika kwa kwamba kila kitu ni hapa hapa duniani, ujanja ni kupata dunia, wanaotafuta akhera kama vile wazembe, wapumbavu. Anapitiliza, anafanya juhudi kubwa katika mambo ya dunia.
Anasomesha watoto wake vizuri kwa gharama kubwa, lakini huku madrasa hajali. Hajali kabisa. Tunazo changamoto hizo sote, hasa ndoa zetu zikishavunjika. Zikishavunjika ndoa zetu, watoto wengine wanakaa upande mmoja tu wa familia. Unakuta wewe shekhe mzima, lakini mwanao Qur'ani hajui kusoma. Inasikitisha wakati mwingine, lakini ni changamoto. Mimi naye mtoto mmoja anasoma Mtwara huko, hayuko vizuri kwenye Qur'ani, inanikera kweli kweli. Ilifungwa shule akaja hapa, nikajitahidi kweli kumsogeza sogeza, lakini bado sijaridhika, kwa sababu mtoto wa shekhe alafu anapewa msahafu kusoma Qur'ani alafu anadodoza. Hii bwana hainifurahishi hata kidogo. Hao wengine alhamdulillah nakwenda nao vizuri kabisa. Yeye yule na anasoma vizuri masomo, yuko form 6, lakini kwenye Qur'ani hayuko vizuri. Tunategea tena akimaliza hiyo form 6 hapo, kama atakwenda chuo haendi chuo, kutakuwa na muda hapo tena nipambane kumsogeza sogeza angalau nimfute nongo. Mtihani mkubwa sana. Tunapitiliza upande huu wa Allah. Dunia tunaipa kipaumbele sana, akhera tunaipa kipaunyuma kama tunaifikiria. Wengine hata kuifikiria haifikirii. Tunamaliza mwaka hajawahi kufikiri kwamba iko siku nitakufa na kufufuliwa. Hajawahi, mwaka mzima. Anamaliza mwaka mtu hajafanya hata jambo moja la kutafuta thawabu. Mwaka mzima. Yaani thawabu mpaka iwe ajali zimgonge. Unajua ajali kama hivi watu wamepita tu mtaani, bwana pana tatizo kidogo pale msikitini la umeme, tuchangieni changieni. Ah, imebakia 500. Haya. Anakopa. Hii ajali imemgonga yeye. Umenifahamu? Kwamba sasa kafatwa na nini, anajitoa kimasomaso, basi hilo ndo jambo la kheri lililotokea kwake. Hana. Au kafa mtu siku hiyo ndo kaingia msikitini, au kuna harusi ndo kaingia msikitini. Yaani ajali ndo inamleta kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hana mipango. Wao ni mtihani. Ala ma faradtu, kwa vile nilivyopitiliza, fi jambi lako, upande wa Mwenyezi Mungu. Wa in kuntu, na hakika nilikuwa, la minasakhirina, katika wanaofanya mzaha. In mukhaffafa min inna. Wa inni, na hakika mimi nilikuwa. Wa in kuntu, na hakika nilikuwa, lamina, kweli miongoni, sakhirina, mwenye kufanya maskhara, mwenye kufanya mzaha na mambo ya Mwenyezi Mungu. Nikiyachukulia kama mzaha mzaha tu, sio serious, si mambo ya kuchukuliwa ukweli. Dini imefanya kama mambo ya mzaha mzaha. Ndio ya yule mtu mmoja mwanawe alifeli, sijui form ngapi ile, form 4, kama hafahamu ndo kapata division gani? Kapata division 0. Basi mpelekeni huko msikitini akawe shekhe. Yaani kapata division 0, sasa ndo apelekwe wapi? Msikitini. Sasa someshwe someshwe akawe shekhe. He, ilinikera kweli kauli hiyo, na imetolewa na mtu mmoja mkubwa sana. Ni mwanawe kapata division 0, sasa sema ndo akawe shekhe. Sasa huku elimu zishamshinda. Du, shekhe wa division 0 na yeye atakuja kuwa tatizo kubwa ukimtia kwenye kundi la ushekhe. Sasa sakhirina, mzaha mzaha tu, mambo ya maskhara, hatuchukulii vitu hivi kuwa ni serious. Kwa hiyo atasema, itakuja kusema nafsi namna hiyo siku ya Kiyama. Na haya yanatokea hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema ya watu watakuja kuyatamka hayo siku ya